Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na upande wa pili baada ya upande huu wa kwao wa WCB Wasafi kuwa wameingia katika ile consideration for Grammy Award au katika swala zima la kuwakilisha maombi ili waweze kuchaguliwa kuwa nominated kwenda kuwania tuzo za Grammy Award, au sio?
Okay.
Kwa wako katika step ya kwanza kabisa, lakini ni kitu kikubwa ambacho kwa kweli wanajivunia kwa sababu kwa kibongobongo hata East Africa hatujawahi kuona kitu kama hicho, au sio?
Ya kweli.
Sasa Juma Lokole alipoona hivyo akasema ehe, sasa hii ndo sehemu ya kuwachinjia watu baharini.
Hii ndo sehemu ya kuchinjia watu. Maana hao ndo wasanii wake anaowapenda. Yeye ni shabiki wa WCB. Wote walioko pale si ni washikaji zake. Sasa akasema sasa nyie mtaongea nini? Sisi tunatajwa kwenye matuzo ya Grammy.
Sasa tu yani Juma Lokole hapa yeye kachukulia kwamba tayari wameshatajwa kuwania tuzo za Grammy.
Wameshatajwa. Yeah. Yeye na yeye labda itakuwa kidogo wamueleweshe kidogo kina Diamond bana iseni hivi au akapiga Zuchu akamwambia kwani ni aje sielewi mimi.
Apewe elimu. Ndio ameshatajwa mzee.
Mimi nimeshaandika hivi na hivi niambieni. Anaweza kafuta hii post muda sio mrefu. Akaja akaandika upya.
Sasa amechukua picha ya Ibra, ila Juma Lokole amechukua picha ya Ibra ambaye ni msanii wa Harmonize, alafu akachukua na picha ya Zuchu au ile cover la Zuchu ambalo kaweza kuliposti Zuchu ambalo limeandikwa for your Grammy consideration I am Zuchu as the best new artist Zuchu.
Harmonize ya Zuchu.
Alafu sasa Ibra naye amemweka pale. Sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba Zuchu kachaguliwa kuwania tuzo za Grammy. Maana yake moja kwa moja Juma Lokole kashawapitisha.
Kashapitisha.
Yeye huyu inaonekana ni voting member wa mpiga kura.
Ni moja, ya, ni moja wale wapiga kula. Kwamba si ameshawapitisha.
Ameshachaguliwa kwenda kuwania.
Moja kwa moja.
Anasema kwamba Zuchu kachaguliwa kuwania tuzo za Grammy ambazo tuzo hizo kubwa ni tuzo kubwa duniani. Hivi Ibra na Mzee Small wapo kweli?
Mzee Simo ambao ni nani? Konde Boy, eh? Mwanajeshi. Anatukana wanajeshi.
Anasema kwamba hivi na Mzee Small kule wapo kweli? Anasema kwamba na kale ka albamu kao kapo kweli? Maana nimeona Flower ya Mbeya Boy ndo iliyotajwa, lakini ile ya Burna Boy sijaiona kabisa.
Harmonize huyo sasa maana yake yani,
Eti
hajaona albamu ya kale ka albamu kapo kweli? Kale ka Afro East kale.
maana nimeona ya Mbeya Boy imetajwa, lakini ya Burna Boy umeelewa kwa nini amemtaja Burna Boy?
Ya Mbeya Boy. Lakini sijaiona ya Burna Boy, sijaiona. Si Burna Boy si ananili, unajua Burna Boy shaniambia kwamba Harmonize huwa kidogo tu anamtaja Burna Boy. Burna Boy shaniambia kwamba mimi ametungia na Burna Boy.
Kwa hiyo inawezekana hata ile albamu ametunga na Burna Boy.
Ai, sasa kwamba ya nani mambo ni mazito sana.
Anasema ile ya Burna Boy sijaiona kabisa.
Sijaiona, nimeona ya Mbeya Boy ila sijaona ya Burna Boy.
Nimeona Mbeya Boy tu. Anasema napenda kukera na nitawakera.
Napenda kukera na wakera. Hatari sana kiukweli.
Ile jamaa, huyu jamaa bwana anauzi.
Lakini Hivi ingetokea kwa mfano labda Harmonize ndo katuma tukaona yeye hapa naye yupo na yeye miongoni mwa wasanii ambao wanafikiriwa sasa wametumwa na waweze kufikiriwa. Si, angeongea kweli hivi haya maneno haya? Wewe angekausha tu angekaa kimya. Akasema tuone sasa. Angeweza kusema tuone kama wewe utachukua. Tuone sasa. Lakini mimi nasema kwa hizi tuzo kwa sababu ni kubwa sana duniani. Msanii yote anayeingia mimi na appreciate kwanza, yani sitaki hata kusema kwamba si kaingia Zuchu, mi Zuchu bana mimi waga sio shabiki yake, kaingia Diamond mimi sio, inatakiwa tu appreciate kwa sababu ya ni heshima ya Tanzania kwamba hizi tuzo kwa sababu za dunia ni kubwa, lazima tukubali kwamba isiongela sana Diamond kwa alichokifanya.
Hata kama sio shabiki, appreciate kwamba bwana akishaleta ni heshima nyumbani.
Hapo ni kidogo mimi unaweza kajiweka pembeni na timu yangu ya TMK kwamba mimi kwa sababu ni shabiki wa TMK nikaanza kusema Diamond katajwa kule, nikawa na chuki zile, ngoja tu namuombea na Zuchu, Rayvanny wote tu waweze kufanikiwa wafike kule.
Jambo zuri.
Alafu unajua kila kitu huwa ni kwa zamu tunasema. Ipo siku itafikia kina Ibra wanatajwa na wenyewe pia wanaifikia sifa wanaingia kule.
Inawezekana wakaja wakafanya mchakato wa record label yao ya Konde Music Worldwide.
Yeah. Yeah, kabisa.
Mwaka kesho kutu, mwaka kesho, shangaa wamezama ndani.
Wanaingia nao pia. Kwa hiyo maana yake ni mambo ya muda tu haya, kwa sababu hata kuna Diamond wao walikuwa wanatamani siku nyingi, lakini walikuwa hawajafikia sifa labda zile za kuweza kutuma hata za kweli.
Mchakato za hapa na pale nini. Unajua hata unaweza kuona umefikia sifa, lakini mimi sidhani kama hata kuna sifa. Sema tu kwamba Kuna vigezo ambavyo unatakiwa uwe sijui umeshavikamilisha ili uweze sasa kuingia katika, uweze kupewa ile accessibility ya kuweza kutuma maombi yako au kutuma kazi zako.
Okay. Na ukawa unaweza kuingia na login kwenye ile kwenye page zao, si kwenye page hivyo unakuwa unaweza kuingia. Kwa hiyo ndo hayo yaliyomkuta Ibra bana na bwana Small.
Sasa ametupa kijembe comment hapa za watu hapa, naona ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba wao tuzo wanapewa na H Baba. Hivi vipi H Baba na Juma Lokole katika swala zima la kuchambua mambo?
Da?
Ila H Baba anaonekana na moto sana.
Chibaba yeye kidogo kwa sababu unajua ni msanii yule. Labda masuala ya kuchambua nini muziki au kuchambana.
Kuchambana.
Yule jamaa ni hatari.
Maana H Baba naye kashakuwa mchambaji yule.
Anakera yule jamaa ni hatari. Yechi baba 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 baba. Ngoja niwaambie kitu. Harmonize umeua. Harmonize umeua. Unajua yani
Anaingia na ilizi, anasema kufunika.
Unafunika. Unafunika inakataa. Kwa maana yake aga namkera Harmonize huwa atoki hata neno kuhusiana. Ashakuja comment siku moja kwamba aliriposti lishikaji li H Baba nyama fulani, akasema hivi jamaa huyo gani? Huyu jamaa kana akili gani? Mbona mwili mkubwa hapo akili haieleweki?
Juma Lokole ndo akaniambia hivyo.
Analiogopa. Juma Lokole aliposti siku moja bana, huyu jamaa vipi mbona simuelewaki? Anakuwa shabiki wa msanii mdogo. Vitu kama hivyo, kwa aliogopaga shikaje, ni moto sana lile. Nilikiamua nenyewe liko busy au lipo kwenye kagari ni drive au nakula samaki, inaanza kuwakera.
Au ninakula samaki.
Yechi baba baba baba. Kwa hiyo Harmonize anakata moto nani huyu Juma Lokole anasema hapana, mimi sikuwezi wewe.
Yaani Juma Lokole. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hizo tuzo unaomba kuwa nominee, sio zile unazoteuliwa wa Tanzania. Hebu tuelewane kidogo
Huyo kidogo kajaribu kuelewesha.
kwamba kwenye hizi tuzo unaomba kwanza
Uwe nominee, uwe miongoni mwa watajwa washiriki wa zile tuzo kwenye kipengele chako
mwa watajwa washiriki ambao wanaenda kule. Kwa ndo hivyo unakuta watu wengi bwana wanaelewa kwamba hawa ndo wameshaingia tayari, ni nominated.
moja kwa moja yani. Au yani wanahisi, lakini kwanza kuna mchakato ambao tumeshaelezea kwenye content ambazo zimepita kwamba unafanyeje, unapitia huku na huku na kuja mpaka ufike kwenye hatua yenyewe. Umeshatoa jasho, ni kimbinde cha hatari, yani sio kirahisi rahisi tu kama umeshatoboa na kutoboa.
Huyu mwingine anasema kwamba Zuchu ndio kauli ya mjini. Maana yake ni okay, ndo kauli ya mjini.
Kauli yani, nilikuwa nimesha kauli.
Hakuna Nandi wala nani, wote tupa kule, mambo ni Zuchu tu.
Mashabiki Zuchu ameshajizolea mashabiki sasa hivi naye wengi sana. Ana mashabiki sasa hivi wanamkubali sana.
Manake akichukua ile tuzo hata kina Nandi wanakaa sasa.
Wote, sio Nandy tu, wote Tanzania wasanii, labda kina Diamond pia na wachukue.
Kwa kina Tanasha wote.
Endapo hata Monde achukue, Monde asichukue, Rayvanny asichukue, afu akachukua Zuchu. Mbona Tanzania yote East Africa ni Zuchu.
Kwa hata Monde anakuwa anaenda kuomba ushauri pale.
Anakuwa ni mdogo vipi ulifanya kwa Kazuchu vipi nifanyeje labda?
Anaenda kuomba ushauri.
Maana mimi naona ulimpiga chini nifanyeje? Kwa Kazuchu bana, of course akichukua atakuwa ni msanii, atakuwa atajiongezea mashabiki, atakuwa watu wataanza kumfuatilia kule nje pia watamfuatilia, watataka kujua Zuchu ni nani, Zuchu kwa nini Zuchu, kwa nini hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unajikuta ndio jina linakuwa, anazidi kutanua wigo wake.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.